Miraji ujue. Mimi nilikuwa nacheza boli midfield lakini ya mbele. Walikuwa wanaita Fernando Redondo. Namkumbuka Fernando Redondo? Namkumbuka Faza? Ndio huyo Redondo jezi ilikuwa hamna. Ili uitwe Redondo ujue mpira. Sasa kuna jina langu lilitoka wapi? Hiyo mechi hiyo Madrid na Manchester hiyo, sijui ilikuwa Madrid na Manchester usiku hiyo. Atumbili Redondo kapigwa pasi afa akamgeukia kipa wake huko. Manchester akaenda kufanya press afa akageuka tena akapiga 1-2 huko. Kamba Manchester anakufa. Tukio ile kalirudia mimi kesho uwanjani. Eh bwana kama Redondo kaondoka. Hey, kesho nikageuka nikaweka huko. Watu kama Redondo. Jina likaondoka enzi zangu hizo. Sasa hivi wanaita kidogo Vitinha, tumbo lishatoka nini kwa sababu mpira mwepesi. Unajua Vitinha ana shida nyingi eh? Mpira kwenye njia. Arsenal. Wala kazi. Eh bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, msingi wa kukutana hapa ni vijana wetu hawa kutoka Iringa, Clement Mzize na ndugu yetu Oscar wakishirikiana na mwalimu hapa. Baada ya muda mrefu wa kuhangaika, maana tunasema ni mahangaiko ya mapambano ya kujitafuta. Ukisikiliza historia ya Clement Mzize, kuna siku alikuwa anaisimulia, alikuwa anahojiwa na kijana mmoja, mimi nilikuwa pembeni. Wallahi kama ingekuchukuliwa ndoo zikingwe machozi ningejaza mimi ndoo kama 8 hivi. Kati Mzize anasimulia historia yake ya mpira. Sasa kila mtu aliyefanikiwa ana asili, ana mwanzo wake. Watu msione tu mjini hapa wanatembea tembea, watu wana mwanzo wao. Kila aliyefanikiwa ana mwanzo wake. Leo hii Mzize hapa amekuwa mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye ligi yetu. Amekuwa mchezaji ambaye timu nyingi barani Afrika zinamtolea macho. Amekuwa mchezaji tegemeo kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini huyu Mzize ambaye leo tunamuona na kumsifia ana mwanzo wake. Hivyo hivyo Oscar anacheza ligi daraja la kwanza Misri, lakini ana mwanzo wake. Na mwanzo hawa vijana ambao umewatambulisha kwenye ramani ya soka ni mkoa wa Iringa. Ndio maana wamefanya ya kufanya, lakini wamekumbuka mwanzo wao ni wapi na nini kama vijana wanatakiwa warudishe. Mimi naamini Mzize anapokea simu nyingi huyu. Oscar anapokea SMS nyingi za washikaji kutoka Iringa huko. Watu wanatuma sana SMS, ndio bwana? Bwana vipi fresh? Wengine tu wana tu wala hata waombi, salamu tu kujivunia kwamba huyu mwanangu nilikuwa naye Iringa. Sasa hawa wangeweza kufanya vitu vingi hapa Dar es Salaam, huyu ni maarufu, angeweza kuandaa tamasha Tambulati hapo. Angeweza kuandaa tamasha moja pale kitambaa cheupe watu tunywe tu. Lakini amekumbuka mwanzo wake. Amekumbuka marafiki zake. Amekumbuka wazee wake wa enzi hizo ambao walikuwa wanampa moyo. Amekumbuka watu wake wa mwanzo ambao waliwatengeneza leo hii Tanzania inajivunia. Kwa kuliwaza hilo ndo wametengeneza hii tamasha hii. Laitwa Washike Mkono. Wanakwenda kurudisha kwa jamii yao ya Iringa, jamii yenye uhitaji. Amesema Mzize hapa wataenda hospitali, awatembelea vijiwe vya bodaboda wanaopambana, tagusa sijui mambo ya elimu umesema hapa. Yote ukiangalia ni kuigusa jamii yenye uhitaji. Angeweza kwenda peke yake akafunga safari, angeweza kwenda. Lakini wameandaa pia tukio lingine lenye faida kwa mpira kwa mkoa wa Iringa. Ule mkoa toka Lipuli wameshuka, mkoa na wenyewe nao umepotea kwenye ramani ya mpira. Lakini ni mkoa wa kimpira, ni mkoa ambao una watu wengi wa kimpira pale Iringa. Kwa wameandaa tamasha la kimpira ambalo watabeba na marafiki zao wakawaonyeshe Iringa inavyokuwa. Haiwezekani mkoa kama Iringa kitu maarufu wanakuwa mnyama wakati kina Mzize wapo. Haiwezekani. Wewe ukisikia Iringa unawaza nini? Nataka tubadilishe hilo. Tupeleke watu wengine wakubwa mashuhuri ambao wako Dar es Salaam na wengine wako nje ya nchi. Tuwapeleke pale Iringa waone mazingira yetu. Na mwalimu kazungumza hapa, itakuwa ni namna moja ya kushtua maendeleo. Sio kama haya hapo tutakwenda kuyashtua hivi yaamke. Vipaji vya Iringa vione kwamba kumbe inawezekana. Si tulikuwa naye Mzize? Si leo amekuja hapa na wenzake kaja nao?
Na Mzize muhimu sana. Hakikisha kwenye hii mechi unamchukua Chama, unamchukua na Okelo. Kuna masuala lazima apate majibu Miraji. Yaani kuna mambo lazima tuyapatie majibu msimu huu. Tarehe 12 bado. Kwa namba sasa. Tarehe 12 uchukue marafiki zako wote hao. Twende nao pale Iringa Samora. Mwezi wa 7 inshallah. Watu wakapate burudani, lakini msingi wa yote ni mkoa wa Iringa sasa ukahamasike kimichezo kwa kuona watu wao wamerudi na marafiki zao. Oscar amezungumza hapa kuhusu wadhamini. Iringa pale sio Asas yupo? Hivi mimi namba yake sina mimi. Unajua mambo ya wadhamini sio kusubiri. Inaye hapa. Ngoja hapa. Lazima tumalize hapa hapa, mjue nguvu yangu. Sio mnaalikalika tu watu hapa kuongea, na nguvu pia. Akipokea tukatoa hela huyu. Wadhamini wote tunawaomba jamani, wenye asili ya Iringa na ambao hamna asili hata ya Iringa, libebeni hili jambo, ni kwa ajili ya jamii. Jamii inatuhitaji. Kwa hiyo wadhamini wote, jinsi ya kupata, tutatoa namba za simu na jinsi ya kutufikia hapa.
Ya, nitakuja nitatoa.
Tunahitaji sasa wadhamini mlibebe hili jambo liweze kufanikiwa. Na hii sio football tu jamani, Mzize, kuna wasanii wanatokea Iringa wanaimba, kuna waigizaji wanatokea Iringa. Sasa hivi wanajificha ficha tu mjini hapa. Tuwafikie wote hao. Mtu kama ana hajapokea huyu. Na post tapige tena. Miss call ni mbili. Akiona miss call ya kwanza, ya pili anajua ana shida huyu. Mimi sasa naongea naye nini kama sio shida? Story naye gani yani? Kimaisha nimpe biashara. Maskini tuna michongo. Wewe mtu anamiliki bilioni sio 10, unaenda kumwambia oh, biashara ya kilimo hujaifikiria. Yani wewe bilioni 10 hujafikiria kulima, hujafikiria wewe. Kuna mtu mmoja alinipigia simu siku moja akaniambia, bana, na wazo nikikutana na GSM nimwelekeze afungue shule. GSM ina tena apige jamani, kwa kati tunataka asasi apige. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wote tujitokeze, tumsapoti Mzize, tumsapoti Oscar ili jambo likawe lenye kufanikiwa. Ni jambo kubwa kwa mkoa wa Iringa, kwa mara ya kwanza linakwenda kufanyika na tunawategemea nyie. Na mwisho ni wakazi sasa wa mkoa wa Iringa. Kama nilivyosema awali, hawa vijana wangeweza kufanya tamasha hili mkoa wowote ule, kwa sababu ni maarufu Tanzania nzima. Lakini kitendo cha kuuchagua mkoa wa Iringa, maana yake wamewapa thamani kubwa watu wao. Litakuwa jambo la ajabu kutoka leo tumemaliza huu mkutano hapa, mkoa wa Iringa uendelee kupoa. Saizi kila mmoja amwambie jirani yake, tarehe 12 mwezi wa 7 mkoa wetu utakuwa na tukio kubwa hapa la kihistoria. Kila mkazi wa Iringa mwambie na mwenzake, tarehe 12 Oscar na Mzize wanakuja na marafiki zao kwa ajili ya tamasha letu la kimpira, tuje tuuamshe huu mkoa. Kozi anza hivi hamasa, tukumbushane, tuhamasishane. Kama wewe ni mchezaji mpira, unajua mpira kweli kweli, nunua kiatu, subiri. Wakija kina Mzize waombe dakika 15, kama unajua utaonekana tu. 15 tu, kama unajua unaonekana tu, unajua. Tutakuwepo sisi viongozi mbalimbali. Inaweza ikawa pia ni fursa yako kimaisha kutoka. Unacheza mpira, anza kuomba dua, fanya mazoezi kutoka leo, waambie na mama zako na baba zako na ndugu zako, tarehe 12 Mzize akija na mimi nitaomba nafasi, na wape nafasi vijana Mzize wa Iringa. Tupeleke mastaa, lakini tuwe nafasi kidogo vijana nyumbani nao watwange. Ndio bana, Watwange na wao waonekane. Tuondoka na waandishi wengi namna hii, watakiwa wapate thamani na wao waone kwamba naweza kubadilisha maisha yangu kwa dakika 15. Mimi nawajua wachezaji zaidi ya watatu ambao walipata usajili, walipata timu kupitia haya matamasha. Mimi nawajua zaidi ya watatu. Kwa hiyo sio matamasha ya kuchukuliwa poa. Na kwa sababu linakwenda Iringa baada ya muda mrefu linakwenda kufanyika tamasha kubwa kama hili, maana yake vipaji vya kimpira vya Iringa, hii ni fursa pia kwenu nyie. Kwa hiyo tunawaomba jamani, uwanja wa Samora patakuwa pana kiingilio.
Tutaweka kiingilio na tutatangaza kwenye.
Tutatangaza. Tutangazia kiingilio, maana sasa uwanja nao ni mdogo, sije ikawa free paka jaa tukashindwa jinsi ya kucontrol. Lakini kiingilio rafiki kidogo kwa ajili ya sisi pia kuchangia. Kwa sababu naamini Mzize kwa hela anaolipwa Yanga, kiingilio labda uweke kiingilio shilingi ngapi ndo atamani hela. Si ndio bwana?
Sidhani kama hiyo gate collection watachukua. Hiyo ni hela ambayo na wewe utakuwa umechangia hospitali, umechangia shule kidogo, umechangia nini. Kwa 100% ya mapato wataenda kusaidia jamii yenye uhitaji. Hawa sio wachezaji ambao, na hata kamati si mnaiona, sio kamati ambayo inategemea gate collection, tunajimudu. Kuna matamasha mengine angalieni tu kamati. Unaona hapa? Lakini angalia kamati. Tumeenea. Maana yake 100% ya mapato sisi tutapeleka kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo mwana Iringa, iwe kiingilio ni buku, buku mbili, 3,000, 4,000, ni mchango wako pia kwa jamii yako. Tamasha likaacha athari kwenye afya, likaacha athari kwenye jamii, likaache pia athari kwenye vijana ambao tuko nao pale. Mimi nataka mzee tukifika Iringa unionyeshe mgundi ambao ulikuwa unapaki boda boda yako na utuonyeshe, hii niseme papa, yule binti ambaye alikaribia kugombanisha na bosi wako. Sababu kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba. Fuatilieni hiyo. Kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba wake. Nipeleke sokoni, fate mdogo wangu ametoka shule, tuonane, mafuta hayo. Ukatuonyeshe huyo binti. Mbona kama una wasiwasi au ndio huyu umekuja naye? Pona mjini sio huyu eh?
Hapana, nasema ubaya nilikuwa
Ulikuwa umekaza. Nenda wewe. Tuna si watoto hapa. Bwana, tamasha letu hili lina wahamasishaji. Tunao wahamasishaji ambao kabla mzee hajarudi hapa kutufungia, kutueleza sasa kwa upana kuhusu taratibu za safari na kila kitu. Tunaye ndugu yetu Miraji. Huyu anaitwa Miraji Buba mara moja. Tunaye hapa ndugu yetu Miraji.
Ukifika Iringa wauliza Zonzi ni nani?
Hawamjui kwa Mzize.
Watakutajia Zonzi ni nani. Mimi ni hatari baba pale Iringa kwanza ukiingia.
Bwana, sisi tunaomba tarehe 12 mwezi wa 7 na waandishi mwewe kwenye ushuhuda. Siku hiyo usicheze striker. Ucheze namba yako ambayo wanairinga wanaijua. Ili Watanzania waone yaliyomo yamo. Sio Zonzi kwa sababu kuja na jezi mazoezini imeandikwa Zonzi ndio watu wakaita Zonzi. Zonzi kweli kwenye uwanja? Maana Ibongo tuna kina Gaucho wengi ambao walinunua jezi. Ni Gaucho kumbe jezi. Wewe Zonzi kweli namba 6 tarehe 12 hatutaki ucheze striker. Nataka ucheze shimoni pale tuone mali imo. Si ndio bana? Tumpe nafasi teacher sasa azungumze. Huyu mwalimu ndio kamfundisha Mzize enzi hizo. Asubuhi mpaka saa 8 bodaboda, saa 10 goli. Asubuhi saa 8 bodaboda anakula vichwa, saa 10 goli. Anakutana na teacher hapa. Teacher anachukua vijana wake sasa arudi Iringa. Leo na Iringa wana bahati jamani. Vijana wanarudi nyumbani sasa, tuje tuonyeshe ambacho tuliwatuma. Wamefanikiwa sawa, narudi kutoa burudani. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Na mimi naitwa Chitalula.
Chita Lula.
Chitalula. Naam. Hawa ni vijana wangu.
Hapo ukiongeza tulio tayari na wewe. Lio Chita Lula.
Hawa vijana wangu. Sisi tunarudi Iringa, vijana wameamua kurudi Iringa kwa ajili ya kurudisha mpira kwanza. Kwanza ule mkoa kidogo kwenye soka sasa hivi umelala.
Umeshuka.
Lakini cha pili nadhani vijana wana shukrani kwamba wametoka pale, wanahitaji kuwawezesha, kuna watu wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo wameamua vijana kurudi kuja kuleta kile ambacho wameokota huko wanakotafuta, kuwawezesha wale watu wenye mahitaji. Na ni kitu kizuri sana. Lakini mimi naamini ujio wao na wadau wote ambao mpo hapa leo, Iringa watajua umuhimu wa mpira ni. Mimi naamini mpira umeshuka kwa sababu watu hawajui umuhimu wa mpira. Leo uchumi ambao wametafuta kina Clement na Oscar huko walipo wanarudisha Iringa. Je, wakitokea vijana kama hawa 100 Iringa kutakuwaje? Kwa hiyo mimi kwangu niseme nashukuru kwa hiki ambacho nyinyi eti leo mmekuja kutusupport, lakini pia niwashukuru vijana wetu kwa hiki wanachofanya. Tunaamini na vijana wengine wa Iringa watavutiwa na hii hali na wao kusogea zaidi ili kufikia katika haya malengo zaidi. Lakini pia naamini kutakuwa na ugeni mkubwa sana kutoka nje ya mkoa. Watakuja kuona talenti zingine. Naamini zipo talenti zingine pale, na watoto pia wakiona kuna watu wageni wengi huenda watachangamka wakapata fursa mpya. Mimi kwa kifupi sina la ziada, niwakaribishe sana wana Iringa na nje ya Iringa tarehe 12 mwezi wa 7 kuja kushuhudia talent na mastaa tofauti. Asante sana.